صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku tukufu kama hini, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, na wale ambao kwamba huchangia kwa madarasa haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awatakabalie, wenye kutoa Mwenyezi Mungu awaruhusu ikhlas, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu akunufaika na kuyafanyia kazi. Amin, amin, amin. Na hili janga liloingia Mwenyezi Mungu aliondoe, au Mwenyezi Mungu alijalie lisionekane. Lisionekane kwa maana lisionekane kwa kuwa lastahiki watu kulifanya ndio kila kitu. Maradhi sasa yamekuwa wendani wetu huendelea kama kawaida, na sisi Allah tuateni tuendelee kama kawaida. Atakaye kutoboa atatoboa, atakaye kuatia ndiani tati atufanyie sasa, tutashindana na Mungu. Maudhui yetu tuko katika watu wasopendwa na Mwenyezi Mungu. Tulimweleza wa kwanza ni mtu ambaye kwamba apenda uadui. Mwenyezi Mungu atuambia wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Tukaingia mtu wa pili, tukaelezea kwamba Mwenyezi Mungu hapendi wenye kudhulumu. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu hapendi mwenye kufanya uadui, kadhalika wallahu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kudhulumu. Lakini tukaja tukazungumzia kwamba kama uadui ni aina tofauti tofauti na dhulma kadhalika viko vigawanyo tofauti tofauti. Tukaeleza dhulma ni kukiweka kitu sehemu sio yake. Yoyote atakayekuwa atafanya jambo hapa hatakiwi afanye vile, tutamwambia amedhulumu. Sasa kuna dhulma nyingine ni kudhulumu ni madhambi, kuna nyingine si madhambi, lakini pia tutakwambia umedhulumu. Na dhulma ya madhambi ni aina tatu. Kuna dhambi haiwezi, no way kukubaliwa, yani kusameheka. Unajua kuna dhambi ukiifanya haisameheki kabisa, na kuna dhambi Mwenyezi Mungu hata hajali dhambi hiyo ukiifanya, na kuna dhambi Mwenyezi Mungu hakusamehe mpaka usamehewe. Kwa hiyo dhambi ziko aina ngapi? Dhulma ziko ngapi? Dhulma ziko kwenye dhambi, yani hii dhulma ziko dhulma aina tatu.
Kuna dhulma ambayo kwamba wewe ukiifanya huwezi kusamehewa kabisa. Ukifa kwenye dhulma hiyo hakuna ndia ya kusameheka. Hakuna ndia yoyote weza kuipata ukasameheka. Kuna na dhulma hata kama hukuomba msamaha Mwenyezi Mungu aweza akakusamehe. Kuna mambo tu wewe umeyafanya, jambo wenye kunena, kuna dili tu ukaifanya automatically ukasamehewa, na wewe hata hukuomba msamaha, lakini yale yale mambo yakawa sababu ya kupata wewe msamaha. Kuna na dhulma hata ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha hakusamehe mpaka usamehewe. Hiyo mmenifahamu hapa Kiswahili? Rahimu huko? Usisikitike, najua leo na majonzi umezoea ukija huja na rafiki yako ndugu yako kibabu, lakini inshallah jua uko kwenye furaha yeye. Hakuna kitu kitamu kama uwe kwenye kheri alafu ukumbuke ulikuwa kuna na mwenzako kwenye jambo la kheri kama lile. Raha sana kumkumbuka mwenzako katika msikiti, raha sana. Wengine hawakumbukani ila akiwaleta house. Leo kuja niko hapa sikuoni. Haula, mwambie ukifika huko usinikumbuke mimi. Au hujamkumbuka? Sasa dhulma hizi tatu ni zipi? Dhulma ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kupitia Luqmanul Hakim alipomwambia ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Hii ndio dhulma kubwa sana. Dhulma ya kwanza ni shirki. Wallahi ingependeza tukaielezea shirki kwa mapana na marefu. Manake leo kuna watu huambukizana shirki, huambisana. Wewe kumwambisa mtu? Yaani wewe umwambie mwenzako yule mushriki bwana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutahadharisha katika hadithi akatuambia itakuja wakati kutakuwa kuna watu yaqrauna alqur'ana, ni mahodari kuisoma Qur'ani, la yujawizu taraqihim, katika usomaji wao ile Qur'ani haipiti hata kwenye gorombo, hata kupita kwenye shingo hapa gorombo nili hii taraka. Idha balaghati ruhu at-taraq waqila waltafati saqu, kwenda wapi? Ila rabbika yawma idhinil. Sasa Mtume swalla sallam anasema kuna watu mahodari mno kusoma Qur'ani, lakini ile Qur'ani haipiti hapa. Sasa hutoka iye kama haipiti? Manake maana ya Qur'ani licha kufika moyoni, hata hapa kooni kwenye gorombo hayafiki. Subhanallah. Lakini wakiisoma ya salam. Lakini sio malengo wewe usome uzuri, malengo ni ufuate uzuri. Jamanini, siku zote mimi nasema sentence hii, ni uzuri kuwa mswahafu mzima uko hapa, lakini ni uzuri zaidi kuwa kuna aya yatembea katika matendo yako. Tuko ni uzuri kama mswahafu uko hapa, mimi nahifadhi mswahafu mzima, jambo zuri. Lakini zuri zaidi ni lipi kushinda hilo? Kuwe kuna aya moja tu yatembea kwenye matendo yako, ya salam, wewe ndiye uloijua Qur'ani. Maana hata kasuku aweza akahifadhi, ukimsomea kila siku atakuwa nayo hana, lakini natija, lengo, madhumuni ya kuwa ile Qur'ani. Sasa Mtume swalla sallam atuambia kuna watu watakuwa wakisoma Qur'ani haipiti hapa. Ehe. Anena yamruquna min ad-dini, watashopoka katika dini kushu. Kama tamruqu sahmu min alqaus, kama kile chembe kinavoshopoka, yani kinavotoka kwenye uta. Huyu uta chembe kile, kizungu sikisi sasa, chembe kile chembe, ha? Mshale ndo kizungu ngule mshale. Haya, ile ule mshale au chembe. Sasa kile kitokacho kile ndio chembe kile. Kile kitokacho kile ndio chembe. Kile chembe hutokamana kwenye ule uta ule ndio nkulu ya uta.
Na hapa pia kuna somo zuri akwambia, sio kila kuripiti ni kubaya, yani kila kurudi nyuma ni kubaya. Kwingine kurudi nyuma ndio kutoka kwa nguvu. Kile chembe la ukanena usikirudisha nyuma, taki mambo ya kurudi nyuma, sisi tutaka kusonga mbele tu, hakitokwenda shati ukivute, na kila kikenda nyuma hutoka kwa. Kuna vitu vingine shati urudi nyuma ndio utapata namna ya kuondoka. Lakini ukisema sisi tutaka kurudi nyuma bwana, kusonga mbele, saa nyingine ukirudi nyuma ukiondoka waondoka kwa kasi kubwa sana, kama mfano wa chembe. Kile chembe kila ukikivuta, kila vuta zaidi, vuta, ukikiata kitakwenda mbali. Sasa Mtume swalla sallam asema umekiona kile chembe huwa hakina athari katika ule uta kwa sababu kimeshatoka. Ndio wao ndani ya Qur'ani. Kisha akatwambia au kama namna unavovuliwa unyele minal ajin, wakati wale wanawake wakikanda unga wa ngano, mara utasikia nyewe imeanguka, ataushika ule unyele. Ule unyele ukitoka utoka na kitu, kutoka wenyewe tu fwap, na ulikuwa ndani ya unga, lakini kuonesha unyele si unga na unga. Huyu Qur'ani anayo, lakini ametoka mbali. Riwaya nyingine akatwambia kama namna anavyovuliwa ngozi hayawani, anavotunwa ile ngozi na nyama. Kwa hiyo kuna wengine hutuna nyama, hawatuni ngozi, kaiona ile ngozi yote. Lakini kuna watu ma expert baba, ile ngozi utafikiri yani kama ule amevua shati tu, haina hata akiba ya nini, mpaka ukauliza, we bwana, umemtuna umemvua, si ndio? Na kila mtu akiwa hodari ni alama yake kuonesha namna gani ataweza kumtuna mnyama, ile nyama isiweko kwenye nyama, ibaki kwenye nyama na ngozi ibaki ni ngozi. Maana saa nyingine unaweza kuona mtu amemtuna tuna mpaka akamwambia mwanzo nichomea hiyo ngozi. Maana nyama nyingi iko kwenye ngozi kuliko kwenye mwili. Ehe. Hawa uovu wao ni upi? Asema atafikia mmoja wao yarmi sahibahu bishirki. Riwaya nyingine anamwambia yarmi jarahu, atakuwa akimtupia mwenzake jirani yake, wale mushirikina wale ndio mashirikina wale watu wa kuabudu makaburi wale watu. Wewe mtu lini mtu alikwenda kale abudu kaburi jamani? Sahaba akamuuliza Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, nani mwenye haki ya kutupiwa ile shirki? Halil marmiyu amirami? Katika hawa wawili, huyu amwambia mwenzake wewe ni nani? Mushrik. Sasa sisi tunataka kujua kweli hayo. Mtume swalla sallam akamwambia la, bali rami, bali rami. Yule anayependa kuwapiga wenzake kuambia Muislamu mwenzani wako wewe umwambie tu ni mushriki moja kwa moja, kwa lipi? Kwa hoja gani? Sasa dhulma kubwa ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nini shirki? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea akasema, baada ya kuulizwa, ya Rasulullah, ayu dhambi a'dhamu inda Allah, ni dhambi gani kubwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqak, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Jamani, leo nataka munifahamu Kiswahili vizuri. Ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Wakati mimi nikikwambia huyu ni mwenzangu, yategemea ni mwenzangu vipi? Msaidizi. Je, msaidizi ni mwendani wako? Msaidizi. Vice president ni president? Tuko hapa? Vice president ni president? Lakini nikikwambia huyu ni mwenzangu, kwamba hii kampuni ina meneja wangapi? Ni kwamba niwezalo kulifanya mimi aweza kulifanya.
Hapa sasa tumejiweka daraja, lakini nikikwambia ukitaka jambo kwangu mimi pitia kwa huyu, ushapata. Pitia kwa huyu, manake huyu ni rahisi kunipata. Jamani, leo nataka mnifahamu Kiswahili hapa. Pitia kwa huyu utanipata mimi. Je, wewe ukipitia kwa yule umepitia au yule ndio umekuwa mimi? He. Kama mmechoka na khutba hamtonifahamu. Ukinitaka mimi pitia kwa huyu ni rahisi kufanya nini? Je, kupitia kwa huyu ndio ni mimi au wewe umepitia tu kunipata mimi? Kupitia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia maneno kama haya, antaj'ala lillahi nidda wa huwa alladhi khalaqaka, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Wakati wewe unaposema mambo yote bila ya fulani hayawezi kwenda, yeye ndio kula kwangu, yeye ndio kusimama kwangu, yeye ndio afya yangu, yeye ndio maradhi yangu, yeye ndio furaha yangu. Sisi Waswahili husema hayo. Lakini je, watakidi yeye ni furaha yako kwamba ndiye Mungu? Tuko wajua kuna antajaala, yani kumjalia, kumuweka stage aliyoko Mungu ndo kamuweka huyu mwingine, kwamba lao mimi chochote ambacho kwamba chaweza kutengezwa na Mungu chaweza kutengezwa na huyu, chochote naweza kupewa na Mungu naweza kupewa na huyu, chochote naweza kufanyiwa na Mungu naweza kufanyiwa na huyu, chochote ambacho kwamba naweza kuteremshiwa na Mungu naweza kuteremshiwa na huyu. Tuko hapa, tuko antajala lillahi nidda. Kuna tofauti, mimi napitia kwako nimpate fulani, na mimi sina haja kupitia kwako, kuja kwako na kuja kwa huyu ni sawa sawa. Tuko wewe nini kwenda kwa ule, kwenda kwa ule na kwenda kwa ule, wote hawa ndio wamefanywa ni namna. Lakini boss, ikiwa humpati yule, nenda kwa fulani, atakupa njia ya kuweza kumpata. Je, nimeweka sasa hao bana? Mimi nitamani sana kuonana na gavana. Wewe ukimpata fulani ushampata chapchapu. Je, ukimpata yule ndio ni gavana au yeye ndio akupeleka kwa gavana? Kwa hiyo huyu si Mungu. Na wengi sisi tuna itikadi hiyo bwana. Awe kisha au ule fulani uko na ule asha upanchi maisha yake, ule hana dhiki, ule hana shida, ule alitakalo. Sasa uko na Mungu wewe uko na lakini alitakalo si kwamba ako na Mungu. Lakini mtu ukimuona labda, yani sisi tuko tayari tutaifasiri hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aloielezea ya kumwambia ya ghulam idha sa'alta fas'alil, ukiomba muombe nani? Sasa wewe ukia boss, kama kuna tenda nipa na mimi la umeniomba kuniomba? Kwani Mungu, Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu apenda kuombwa hata kama ni kiatu kimekatika, ombe ya Rabbi, kiatu changu kimekatika, fanya na mimi bidii kishonwe. Angalia, yani ni kitu, yani wewe waweza kwenda kumuona mheshimiwa kwa mambo ya kiatu? Yaingilika akilini? Boss, mheshimiwa unani bwana, na kuona kuanzia baada ya swala ya Ijumaa, na hichi kiatu bwana nataka shilingi 5 kwenda kukishona. Hata kuona huna maana. Lakini la, Mtume atuambia Mwenyezi Mungu hata hilo ambalo kwamba nyinyi mwaona haya kuombana, Mwenyezi Mungu hufurahi. Lakini jamanini, ni mangapi tuombana sisi kwa sisi? Je, tumefanya na miungu? Tena tuomba kama hayo makubwa zaidi hayo. Dokta, tafadhali dokta, mke wangu tutoka mbali, Fanyia bidii dokta apoe. Dokta ni wewe dokta, matumaini yangu uko kwako. Hatufanyi hayo. Je, tumemfanya daktari ni Mungu? Jamanini, tuweni makini hapa, tuweni makini. Haya hutokea. Kamwona mtu mtoto wake ni dokta, mtoto mmemwomba siku nyingi huyo. Kwa nini wewe usililie ya Rab mwanangu huyu? Wala hata ule daktari tena, pengine ukampata huyo daktari ndio mtu wa sunna akakwambia bana wewe mlilie Mungu tu. Ajua yeye kukulilia wewe halilii kwamba wewe ndiye Mungu. Hana itikadi hata moja ya kufikiria katika mawazo yake kwamba wewe ni Mungu. Lakini wewe ni sababu ya kutoka kwa nani? Allah. Jamani, ni kumuomba alokuwa hai na kumuomba alokufa. Kwa nini sisi tukamfanya maiti ndio amekuwa na Mungu? Yaani maiti ndio huwa sawa na nani? Kwa hiyo ni sisi ndio tumfanyao maiti sawa na nani? Mimi nikimuomba hai mtu akahanaambii umekufuru, umeshirikisha. Lakini nikimuomba maiti, sasa lilimfanyalo maiti akapanda daraja ungu lipi? Jamani, sisi twawaomba watu waliokuwa hai, hatuwaombi tena. Humwambii niombea, nakuomba bwana ni kadhaa kadhaa kadhaa, naomba bwana nije bwana uniangalie, nina matatizo na nini na nini na nini. Na hadithi sarih, hadithi wazi openly, ya ghulam idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta, ukitaka msaada wa jambo lolote fasta'in billah. Ukitaka msaada usitake msaada kokote ila kwa Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wasta'inu wasta'inu, sabri ni Allah. Mtume atuambia idha sta'anta fasta'in billah. Mtume Mwenyezi Mungu atuambia wasta'inu bisabri, subira ni Mungu. Watu wasipozifahamu hizi hadithi. Mmoja safari moja mimi nakumbuka nilikuwa kwa Yemen, akanambia bwana, baada ya kuzungumza akanambia, wewe bwana wasoma mahala gani? Nikamwambia mimi nasoma mahala fulani. Nyinyi ndio mnaotufu kwenye makaburi. Nikamwambia kutufu kwenye kitu ni shirki? Ukitufu kwenye kaburi umeliabudu. Kamwambia anayetufu Alkaba ameiabudu. Sisi tukaenda Maka, aenda umra ufanya nini? Hutufuni. Je, Alkaba yafaa kuabudiwa? Yoyote atakaye kuzunguka Alkaba kwa nia kwamba mimi naiabudu hii Alkaba, mushriki wewe. Kutufu kitu si alama kwamba wewe wakifanya nini? Wakiabudu. Jamani, kuna mambo wetu tumia logic tu. Ni nani aendao kutufu ile Alkaba akaona mimi nastahiki kuiabudu? Ye atufu kuwa ni ibada. Kutufu nini? Ni kuizunguka Alkaba. Lakini mimi situfu kwamba mimi naiabudu. Hata mtu tujalie kama kuna mtu akaenda kwenye kaburi ulizunguka ulizunguka ulizunguka, suala akitufu lile kaburi tujalie. Manake kwanza tutataka ufahamu tawafu ina masharuti. Huwezi, si ni Alkaba, huwezi kutoka kasema naja hivi, lazima uende. Je, kwenye kaburi lazima uende hivi au lazima uende hivi? Shati mtu wekee zile sharuti. Kisha tawafu ukifanya 8 hazihesabiki, ukifanya 6 lazima ziwe ngapi? Za kaburi nga. Shati mtu jamani, ni kile kitu we muulize mwanzo ule mtu, muulize wewe wafanya nini kabla hujamhukumu. Hili ufanyalo walielewa vipi? Kwa nini ufanya? Baada ukiwa umemwelewa ameelewa vibaya, kabla hujamhukumu. Lakini sisi tuwahukumiana moja kwa moja. Wallahi kuna watu huogopa kwenda kuzuru wazazi wao wasije akaambia wafanya nini, huabudu makaburi. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Si kila simama kaburini huabudu kaburi. Kwanza watu hawaelewi ibada nini, hawaelewi, watu wengi hawaelewi ibada ni fungamano la moyo na kile unachokiabudu. Waweza wewe na ndio ukaona Mtume swalla sallam anena likulli ummatin ijlun yaabuduna, kila watu wana kigombe wanakiabudu.
Wa ijlu ummati ad-dirham wa dananir, na kigombe cha ummati wangu hawatuabudu ng'ombe kwa kumweka ng'ombe, lakini wataabudu pesa. Mtu mbea pesa hasikii haoni. Sasa je, naabudu pesa nikaziweka zile pesa sijui ndo nini? Ni kwamba mimi fungamano langu na pesa ni zaidi ya fungamano langu na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada yamaanisha maana ya wewe idhan, wewe watangaza, na inqiyadi kufuata, kwamba bila ya taa yake yeye hakuna, huwezi kupata mafanikio katika maisha ya ulimwenguni na kesho akhira. Na leo kuna watu bila ya senti hakuna pesa, hakuna maisha. Ni kweli si kweli? Kuabudu nkupi? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu, kila Ijumaa sisi husomewa la tulhikum amwalukum wala auladukum, na kitu gani? Sababu mali hatari, watoto hatari. Kisha akatuambia natija yake, waman yafal dhalika faulaika humul khasirun. Dalili ya kuwa wewe huko kwenye hasara, wa anfiqu mimma razaqnakum. Ni wangapi watoao? Min qabli an yati ahadakumul maut. Sababu, kwa sababu ukifa lazima, ikiwa hukutoa utasema fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wataka nini wewe? Fa asadaka. Kwa nini utake kutoa sadaka? Wa akum minas salihin. Oh, sasa ndio umekubali atoa sadaka huwa ni mwema. Natija, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa nini? Allahu khabirun bima ta'malun. Alikuwa ajua hata ukaongezewa, hata ukafanywa extend. Sasa ibada ni taalluqil qulub. Hata yule aliyokuja akauliza, Sheikh, ya akhi, sijakwambia swali, lakini nataka kukuweka itikadi yako iwe husibabaishwe. Yafaa kuswali msikiti mbele ya msikiti kuna kaburi? Sisi hapa msikiti Shibu kuna kikoani, hakuna hapo mbele yetu? Wajua masala si masafa, masala mimi naswali ya kaburi, mimi naswali ya msikiti, mimi naswali ya kaburi, mimi naswali ya msikiti. Lao mtu atasimama hapa nia yake ni kumswalia lile kaburi la kikoani, swala itasi haisi, kwa sababu ibada haitegemei masafa, kwamba uko karibu, uko mbali, uko mbali. Kwani ule asimama na sanamu hapa paka kule na ule asimama na sanamu hapa hapa, wana tofauti gani? Huyu aliabudu lile sanamu na huyu aliabudu lile sanamu, hata kama liko Bombay sawa sawa, aliyoko Bombay na aliyoko Kenya, ikiwa itikadi yake sasa hivi mimi ni amekaa chini sasa yao sijui ufanye hiyo wala sina haja ya kuyua, lakini ni kusawirisha. Sasa yao ni wakati wa kuliabudu hilo sanamu. Mbia, lakini madamu hakombee hana muhimu ni usiwe mbee. Maana mimi niliwauliza mfano mmoja tu. Niliwauliza mfano mmoja. Sisi sasa hivi tumeswali swala gani? Hivi sasa tumeswali swala gani? Ijumaa. Tumeswali? Mna hakika tumeswali Ijumaa? Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa, si ndio? Sawa? Maiti mwenyewe uko zake nde. Hatukuswali kwa ajili yake. Sisi tumeswali kwa ajili ya fungamano gani la ule maiti na hii swala yetu? Mimi nimeswali Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa. Maiti uko zake tini, uko zake nde. Mimi sikuswali kwa ajili yake, nimeswali kwa ajili ya Ijumaa. Swala imeswihi haikuswihi? Hando. Hii janaiza hii. Hii nini? Hii janaiza. Na ndani uko wewe, si mimi. Hii ni nini nini? Janaiza. Sisi janaiza usikambe. Tunataka kuswalia janaiza. Hili nini hili? Hili ni janaiza. Na ndani uko maiti, uko juu, uko chini. Janaiza uweko juu ya ardhi, uweko chini ya ardhi. Sisikia janaiza chini ya ardhi. Si maiti, janaiza, janaiza. Janaiza liko juu la ardhi, liko chini ya ardhi? Juu ya ardhi, sawa? Na ndani ya janaiza kuna nani?
Na wewe ukasimama wapi? Nyuma ya janaiza. Ukasimama nyuma, utafanya nini? Utaswali. Na ile swala waliswalia lile na si shirki. Maiti uko yu ndani ya msikiti, wewe uko nyuma yake na uliswalia. Yaani ile swala ni swala. Lau kawa huna udhu swala itaswihi. Na wewe wanena mimi naswalia salatul mait, lakini lillahi. Lau kanena usalli salatul janaza lil janaza haiswi, mpaka unene lillahi. Usalli salatul janaza, manake sija lazima useme maneno haya Kiarabu, lakini mimi naswalia janaza lillahi taala. Wewe waliswalia janaza, kwani lengo, ngoja, ule maiti tumemweta bila janaza, itafaa kuswaliwa haifai? Tuko kwa hiyo tusiangalie janaza sisi haja yetu ni nani? Ni ule maiti. Ule maiti tumemweka hapa Mbeya hapa, watu wote umuona maiti dude la kisawasawa. Sasa ile janaza kiasi cha kuwa watu wasijue huyu mkifefe au ni burtulo. Le majanaiza ngao sitiri, haswa wanawake. Ngao sitiri, ngao sijulikane huyu mwanamke. Manake wengine ni sala, wengine manake mbadako yule mke wake Sheikh Izzuddin alikuwa mrefu mfupi, wewe mpaka maiti utakumuiua. Salala. Sasa ule maiti uko yu. Sisi sote tutakuwa kumswalia. Twamswalia nani? Jamani ni kuani na mimi kidogo hapa. Twamswalia nani? Yuko juu, yuko chini? Wala si shirki. Yo maiti uko zake nde, swala si yake, hupata yeye kawa haiswi. Ule maiti mimi simswali yeye kabisa, mimi naswali usalli fardhu salati dhuhri lillahi. Je, katika fikra yangu iko fikra swali fardhu na swali ya dhuhuri na kimaiti kwa mbali. Tuko mimi naswali lillahi taala, sina kutaja maiti, sina kufikiria. Kuna mtu ingia hapa akafikiria kuna kaburi. Sasa wewe mwambie lakini kuna kaburi. Sasa likiwa kaburi, alikwambia mahala kukiwa na kaburi haifai kuswali ni nani? Kwani wewe waliswalia kaburi, wamswalia Mwenyezi Mungu? Lakini mimi nikimswalia maiti hata kama kaburi haliko, swala haitosi. Yaani mimi naswalia dhuhuri kwa ajili ya maiti, sio lillahi. Naswali kwa ajili mathalan kwa lugha zao, kwa ajili ya shekhe fulani, maulana fulani. Hakuna swala hiyo, haitosihi. Lakini la, mimi naswali lillahi taala, lillahi. Mbele yangu kuna shekhe, kuna teja, kuna shauri yake. Yaani husum nini mimi swala yangu na yeye? Sema haya mswali, ulijuaje wewe alikutangazia? Uliona ile application yake anayoswalia? Simuona kuhukumiana? Wallahi sisi tuambukizana shirki jamani, ni isostahiki hata kidogo. Hata kidogo. Kwanza nyinyi mwajua pale chini ya Alkaba kuna maiti tumbi nzima amezikwa pale kwenye Alkaba. Sasa si ukienda Maka utaswali wapi sasa? Bidi upande yu kule. Unajua zamani Alkaba ilikuwa ndogo na hakuna ile mambo ya vision ya 2020, tutapanua. Pale ndani ya msikiti wa Haram kwenye ile sathi, ile sakafu, ile behewa la pale watu wanapotufu, kuna maiti tumbi nzima pale. Hakuna uwezekano wa kufanya, lazima tuende namna hiyo hiyo, hazijulikani kwa sababu wajua kila mwaka kule koko likija nini sail, zimba lile, yale maji yale tukua makaburi yote. Sasa haijulikani, lakini kwa wajua mahala pakishazikwa mtu ndio sisi upaheshimu pale mahala, awe yule mtu atakuwa huko awe amekwisha pale mahala, sisi ndio twastahiki kufanya nini? Paheshimu. Seme hapa kaburi ya nani? Nabii, sisi Nabii Allah Nuh. Mtu tu tusikia tarehe yake, huyu bwana alikuwa kwa office messenger wa Nuh. Leta bado mifupa yake iko tu hoyo. Licha Nabii Allah Nuh, manake ardhi za kwetu huku miaka 60, nafikiri 60, 30 au 15 ndo mtu maka kule miezi 6 tu baba. Miezi 6 ngoma imekwisha.
Miezi 6 hakuna kitu, ardhi moto. Maka, ardhi ya Madina, ardhi ya Tarim, kuna ardhi moto namna hiyo. Sasa tukishakujua hapa ameisha ule maiti, ni kwamba twaruhusiwa kutia tena, lakini ati kutumia kwa mambo mengine haifai, ni haramu. Lau hatupati mahala kuna kutimba kisima, ila pale haturuhusiwi. Kwani aheshimiwa nani? Uwapi? Lakini aliwahi kuzikwa. Sasa taaluki yako wewe na ile kaburi ndio ifanya wewe tukwambie hufai kuswali, na kukosekana fungamano na lolote. Hata kama mathalan mimi nitakwenda Kikoani na wanazuoni wote wa fikihi wametaja muhimu, mimi nataka kuswali dhuhuri ndani Kikoani pale makaburini, haswa kwenye zile barabara za nini, zile barabara za makaburi. Si kule makaburini kuna barabara, si kuna ndia zimewekwa? Mimi sasa nataka kuswali ya dhuhuri kwenye ndia, kuna ngoma, kuna mbia wewe uswali kwenye kaburi kama hapo. Wanazuoni wamekwambia muhimu pale utakaposujudu uwe una hakika si mtanga uliofukuliwa kutoka kaburi ambalo kaburi lenyewe lilikuwa limewekwa maiti haja malizika. Kwa nini? Kwa sababu ule mtanga ulao ukifukuliwa ukiwekwa na kuna maiti hajamalizika, ule mtanga umefanya nini? Umenajisika. Ilo nikataza mimi kuswali nini? Najisi. Lakini sasa kama hapa Kikoani, makaburi yako kivyake, ile ndia ile na najisi siku zote mpaka ufanye nini? Ione. Mimi sione, nitaka kuswali adhuhuri. Allah, si hii shirikina hili uswali makaburi. Halokwambia nani haifai kuswali makaburi? Wewe nitele hadithi moja tu. Ama wale walioambiwa ittakhadhu qubura anbiyaihim masjida, wale walikuwa hawaabudu ila kuliabudu kaburi. Muislamu gani anaenda kuabudu kaburi? Bali ndani ya Qur'ani sisi husoma katika Suratul Kahfi siku zote, wale watu wale mabarobaro wale jamaa walipojua kwamba ni hapa walisemaje? Lanattakhidhanna alaihim, hapa ndipo tutakapokujenga msikiti, hapa sipo ndo walipokaa wale mabarobaro wema, basi hapa. Jamani, hapa kutakuwa kuna makaburi yao, hapa hapa, kwa sababu sisi hatuabudu wao, sisi tuwaibakisha dhikra yao. Tofauti wale walifanya ni ibada, hawa hawakufanya ni ibada ya kuabudu wao. Wale Mayahudi anapokufa shekhe, anapokufa mtume ndo henda. Sasa huyu maadamu hako tena duniani astahiki kuabudiwa, lakini hakuna Muislamu anaitakidi mtu akifa sasa ndo amestahiki kufanya nini? Kuabudu. Ni wewe umemlazimisha ibada hiyo, yeye hayui kamwe. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ni kuidhulumu itikadi. Itikadi yadhulumiwa vipi? Kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wamshirikisha vipi? Kumjalia yeye ana mwenzake katika matendo, ana mwenzake katika mambo, ana mwenzake katika sifa. Afanyavyo Mungu ndivyo afanyavyo huyu, atakalo Mungu ndilo atakalo huyu, atakalo huyu ndio atakalo Mungu. Hiyo ni shirki. Antajala lillahi nidda wa huwa alladhi khalaqa. Kwa hiyo mtu akifa kwenye msimamo kama hunu hafutiwi dhambi, hana msamaha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru. Lakini huyu huyu mushrikina akitaka toba, mtu alikuwa mushrikina sana, na hii hapa sasa nimalizie hapa. Mtu alikuwa mushrikina sana, mshirikina, mchawi, maana yake mshirikina, mchawi, mganga, metubia au la hapati toba, alikuwa mshirikina. Asopata toba ni atakayekufa hali ya kuwa yeye ni nani? Tufahamiane Kiswahili hapo. Kuna kufa ni mushrik, kuna kuwa wewe ulikuwa lakini ulitubia. Masala umetakabaliwa kutakabaliwa, hiyo si kazi yangu. Lakini Mwenyezi Mungu asema ukifa hukutubia hupati msamaha. No msamaha, hakuna ndia ya kupata msamaha kwa mushriki, yani kwa aliyekufa hali ya kuwa yeye ni nani. Lakini ukitubia khalas, wayaghfiru ma duna dhalik, Husamehe kwa aliyokufa na dhambi isokuwa. Lakini je, shirki husamehe? Naam. Inna Allaha yaghfiru dhunuba, hata shirki, lakini ukimwomba msamaha. Hata shirki Mungu husamehe, lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu asitu, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. E Mola, sisi twakuomba, twailinda kwako wewe, tukushirikishe kitu ambacho twajua hii ni shirki. Twajilinda kwako wewe na twajilinda na pia tusokijua kama ni shirki. Weza tukakosea jambo wewe ukafanya hujui, si kama hiyo nikakwambia kuna watu itakidi kwamba bila ya fulani mambo hayendi, bila ya fulani hatutoweza kuishi. La, angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Lillahi ghaibu samawati wal ard wa ilayhi yarji'u al-amru kullu. Mambo yote hurudi kwa nani? Mambo yote mwenyewe Mwenyezi Mungu atuambia wa ilayhi yarji'u al-amru kullu, mambo yote yarudi kwake. Tufanye nini sasa ikiwa mambo yarudi kwake? Fa'budhu, muabudu, watawakkal alayhi, na mtegemee. Ni wangapi wategemeao binadamu? Ni wangapi wategemeao kazi? Ni wangapi wategemeao mtaji? Ni wangapi wategemeao kadhaa na kadhaa? Ni wangapi wategemeao vyama? Bwana, ukiwa na chama fulani wewe mambo yako ni Mungu, chama ni Mungu. Bwana, ukiwa na kazi fulani hapa Kenya mambo yatakuwa kazi ni Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuelezea wazi, lakini kutegemea kazi ni tofauti na kumtegemea Mungu. Kuna kuitegemea kazi kwamba ni sababu, lakini asababishao nani? Allah. Lakini la, kuna watu hakuna cha Mungu. We ukiwa na nini, Mungu atake asitake, mambo yako sawa sawa. Hiyo ndo shirki. Lakini la, hii ni sababu, lakini msababishaji ni nani? Hii hatukukatazwa, hii hatukukatazwa, hii hatukukatazwa. Na hata masahaba walikuwa nayo hii. Lan nughlaba an qilla, leo hatushindwi kwamba ni wachache, lakini wakasahihishwa kwambia la, si uchache wala si wingi, bali ni mategemeo ya nani? Mtume hakuambia hey, haya kila mmoja apige shahada. Hadithi sahihi, hata Mwenyezi Mungu akaielezea ndani ya Qur'ani, akatwambiaje? Wa yauma hunainin idh a'jabatkum, natija yake falan tughni ankum min Allahi. Lakini angalia Badr, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum. Kwa nini walikuwa adhilla? Kwa sababu tegemeo lao lilikuwa ni Mungu bas. Lakini kwenye Hunaini tegemeo lao lilikuwa ni nini? Maandalizi. Leo angalia kila mmoja na upanga wake, kila mmoja amejiandalia. Subutu, nani atatuweza hiyo? Ndio mkapigwa 3-0. Lakini siku ile mlipokwenda, ya Rab, haya sisi tumefanya tuliwezalo, chembecho wale wavuvi, shika ita na mimi nishike ita, kachikachi tumwatie nani? Mola. Angalia itikadi hiyo. Manake mimi langu nkurusha, lakini taufiki inayo nani? Allah. Sawa sawa. Lakini samaki hawa hata Mungu asitake tawatukua tu. Tuko. Kwa hiyo kuna mategemezi, kutegemea ile sababu ndio kila kitu, hii haifai. Lakini hii ni sababu kwa kuwa Mwenyezi Mungu ataka tuamiliane na nini? Na sababu. Ni Mungu alotaka sisi tuamiliane. Kuzihimili sababu ni kukosa miondoko na mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam alimwambia yule sahaba, aqilha, mfunge huyo ngamia, watawakkal, kisha ndo mwatie nani? Ya Rabbi, mimi nimemfunga na wewe nilindia. Sio gari uliate wazi ndo msikitini kuswali ndo kwa Mungu. Teja atakuja pea kila kitu baba. Kisha makosa ya nani? Usiniambie mimi. Ulofuata wewe, makosa ya nani? Ya nani? Nena na jinasibishe mwenyewe, usinasibishe mimi. Lakini funga gari lako kisha ya Rab, mimi nimelifunga, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamu. Lakini umeata mlango wa duka wazi, kisha mwenyewe utoka, fallahu khairun hafidhan wa arhamu. Ambia haya ya aya ufanye namna hiyo. Wewe funga, usitegemee kufuli, ni sababu tu, lakini tegemea fallahu khairun hafidhan.
Wa huwa arhamur rahimin. Maana huyo alotengeza kufuli kabla haitengeza hiyo alitengeza funguo spare, lakini hifadhi ya Mungu haijatengezewa kinyume chake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Naam, naona wakati umeenda sana. Bismillah.
Bismillah. Assalamu alaikum.
Mpatishe usalam.
Nasema kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa unaongea kuhusu zaka.
Sahau. Nimesahau. Sasa. Naam.
Naam, nasema kipindi cha nyuma ulikuwa umezungumza kuhusu zaka, zakatul mal.
Naam.
Wakati umesema ule bwana umemkopesha zile pesa zako wewe inatakikana utoe zaka yake ile pesa.
Naam.
Sasa yule bwana akakimbia kabisa, na watoto wake wanajua kwamba wewe wawadai, na yule bwana amefariki. Sasa kipindi kile amefariki mpaka amekuwa yani zile pesa zako, yule bwana amefariki. Baada ya kufariki je, kuna njia yoyote ambayo unaweza kutoa zile zaka kuanzia amefariki ama kipindi kile ambacho
Yaani wewe umempa mtu senti, ule mtu amekimbia nazo senti zako, nini hukumu ya zaka zake hizo senti?
amekimbia nazo?
Sio ndo swala hapo? Naam.
Ni kwamba yule bwana hakulipa pesa zako, na wewe sasa unastahili kutoa zile zaka zako.
Ehe. Wewe umenikopesha mimi pesa, mimi nimekula kona, Mungu asinijalie. Mimi nimekukopesha wewe wewe ukala kona. Sasa mimi nitoe zaka au mpaka nikupate wewe? Si swala ndo hilo? Ehe.
Yule bwana amekaa nazo miaka kadhaa, zile pesa ulizompa yule akakaa nazo miaka mingi.
Ehe.
Sasa kuna hesabu ambayo unasema atakana zilipiwe zile pesa zile zimekaa muda mrefu na hajakurudishia zile pesa zake.
Kwa maana mimi nimekukopesha wewe, sasa ni miaka 30 unazo pesa unazo wewe. Je, mimi nitazitolea zaka za miaka 30 au miaka mingapi? Hapo sawa?
Ndio.
Hapo ndipo uliza moja.
Ya kwanza hiyo.
Kuna wenzako nao wana masala.
Ile la pili muhimu sana pia.
Hai.
Ile la pili ni kuhusu mke umemuoa, alafu
Ni muhimu.
yule mke ulipomuoa, bahati mbaya bahati nzuri, pengine kwa ile mahari yake ulisahau ama ulipuuza ama ulifanya nini, haukumpa mahari yake mpaka ule mke amefariki. Je, yule mwanamume aweza kutoa ile mahari yake kuwapa fidia wale watoto wake, bwana, hii mahari ya mama yenu shikeni hii, ama vipi?
Oh, sawa.
Na hukumu yake itakuwaje kama hakumpa?
Hata kujibu huyo. Naam. Suala ni muhimu hapa, masala haya sikizeni kwa makini. Umemkopesha mtu mali ambayo pesa ambazo kwamba zimefika kiwango cha kutolewa zaka. Sawa? Imepita mwaka, tulizungumza nani anastahiki kutoa zaka, aliyekopesha au aliyekopeshwa? Aliyokopesha. Lakini aliyokopesha ni wakati gani astahiki? Ikiwa yule aliyokopeshwa amwambia wakati wowote, saa yoyote, ndo tukue, tabidi ikifika mwisho wa mwaka atoe zaka. La, mtu mwenyewe ni hoyo, nipa kesho inshallah, nipa kesho, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa miaka 10. Pesa ulomkopesha kwanza ni pesa ngapi? 100,000. Tufanye 100,000. Anayo yeye kwa miaka mingapi? Miaka 10. Wewe ulikuwa hujui kama zaka kutoa ni wewe kama mwenye mali. Wewe wajua kwamba pesa nayo yeye, mimi hata sifaidiki nayo. Kwani pesa ukimkopesha mtu yake yako? Tuko hata KRA sijui kama KRA atalipa yeye kule au ni huu mwenye senti? KRA kote kuili, huku na huku. Tuko sasa ile 100,000 yadaiwa zaka za miaka ngapi? 10. Je, ile miaka 10 nitatolea yote 100,000 moja? La.
Laki moja 2.5 yake ni ngapi? 2000. Nimekwambia ukitaka kuiwa hesabu haraka uliza wanaodaiwa. 2500. Nikitolea mwaka moja ile ilikuwa laki moja, sasa imebaki elfu tisini, elfu ngapi? 97,500. Mwaka wa pili 2.5 ya 97,500, si laki tena moja. Tuko? Kwa hiyo kila mwaka yashuka 2.5 kila mwaka. Kiwa wewe ukusoma umekula kwako, kila mwaka wewe utoa 2.5 laki moja, laki moja. Jazakallah khair. Tuko hapa. Kwa hiyo kila mwaka ukitoa yashuka, kila mwaka ukitoa yashuka, kila mwaka ukitoa yashuka. Tuko. Lakini atakayekutoa nani? Ni mwenye mali. Ni lini mwenye kukopeshwa atatoa? Wewe umenikopesha mimi laki moja, mimi nikaifanyia biashara zikawa laki ngapi? Moya yako, moya. Kwa hiyo yangu nitaitolea mimi na yako utaitolea wewe. Umefahamu ha? Swala la pili tushawahi kulijibu hili, lakini mimi nitaka kuongezea kitu kimoja. Wewe umemwoa mwanamke, maanake mimi nitaka nirudi pale pale. Umemwoa mwanamke, umekubali utampa ng'ombe 30. Tunene nyinyi watu wa kupeana ng'ombe, au jamii yetu huku si sana ng'ombe. Utampa mahari shilingi ngapi? Tuweni wa kweli, hakuna tena wao wao. Kwa nini? Kwa 30,000, 300,000 kwenda mbele. Na haya ni msiba, msiba mbaya, msiba muovu, ukorofi mbaya. Jamanini, mahari kile yakiwa mingi ni ishara ya ukorofi anayeolewa. Kauli moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwanamke mwenye baraka ni mwenye mahari. Maana yake mwanamke ambaye ana mahari makubwa ni mwanamke hana na baraka. Kinyume chake ni nini? Mbona uchakunena? Ukorofi. Kwa hiyo wewe kila ukiona mwanamke amekuwekea mahari mingi, yuwa mwanamke huyo ni nani? Si mimi nilonena. Na kama ataka asiwe mkorofi asikubali mahari mingi, na haiwezekani. Hatuwezi tena ile kupati tu ya kupokea mahari ni senti, holi ni senti, chakula ni senti. Basi mahari pokeani mtano wa Ramadhani, hakuna hata soda, si haba, hawataka. Sasa wewe umekubali kumpa mahari mke wako laki ngapi? 3. Hukumpa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mke wako akudai laki ngapi? 3. Mpaka mzee sasa miaka mingapi? 70. Na ulipooa alikuwa miaka 15. Nena 15. Haya, 70 toa 15 imebakia ngapi? 55. Adaiwa 300,000. Ana zaka za miaka mingapi? 55. Kabla kusema mke, mamenu alikuwa nidai mahari. Uliza ile mahari yastahiki zaka au hayastahiki? Simama tu anayekudai. Kuna na maskini pia sasa wana nini? Wanakudai. Jamanini, zaka hakuna ambaye hafai kutoa zaka ila ambaye hana mali. Mtoto mdogo ana zaka, kwa sababu si zaka hatuangalii mwenyewe nani, tuangalia kima chenyewe ni gani. Zaka hatuangalii zile pesa za nani. Pesa za mtoto mdogo. Kwani pesa za mtu mzima na za mtoto mdogo kuna tofauti? Kama pesa za mtoto mdogo za kutezea, hapo masala mbali. Lakini mtoto mdogo ana akaunti ana 300,000, mtu mzima ana akaunti ana 300,000, tofauti yake nini? Kwa hiyo sisi hatuangalii mwenyewe hizi ni nani na hizi mwenyewe, sisi tuangalia hizi ni pesa ngapi na hizi ni pesa, zikifika kima tutataka zaka tu. Maskini ataka zaka tu, hataki kujua. Sasa maskini kila siku ana ng'ombe upitishwa hapa, waenda huko akirudi huko, mwisho wa mwaka waambie zaka za ng'ombe. Ng'ombe wenyewe mama yatima. Hata kama mama yatima ni ng'ombe si ng'ombe? Kwani ng'ombe mama yatima na wote kwa nziji ng'ombe? Kiwa nazozo nziji ng'ombe zi yatima, hapo masala mbali.
Kwa hiyo mwanzo, kabla kuangalia mke wangu anidai, mwanzo angalia kuna haki ya nini? Ya zaka. Sasa zaka, umemdhulumu mwanamke wa watu miskini, pengine zifike mpaka kwenye laki, ilikuwa tatu zifike 250,000, kukatwa kila wewe kumlipa yeye lazima umlipe vile vile tatu. Lakini sasa yeye tumwambia katika haya mali wadaiwa zaka za miaka mingapi? 55. Tuko hapo miaka 55. Na haya usahau watu wengi sana. Mwenyewe mimi mpaka aliponipa sihaba, ndo sihaba, lakini kuna na haki ya Mungu hapo, kuna haki ya maskini. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri. Haya, swala lingine, jana mimi nilizungumzia masala ya kuwa mzazi akimkatalia, akikuamrisha umuate mtoto, je, ni lazima umsikilize? Nikaambiwa mbona Nabii Allah Ibrahim alipokuja kwa mtoto wake Nabii Allah Ismail akawa hayuko sawa. Nabii Allah Ismail alikuwa akipenda sana kuhunt, kwenda kuinda, ni mwindaji. Akauliza, yuko wapi mume wako? Akamwambia ametoka. Vipi maisha? Akamwambia wallahi maisha tabu, dharubu, kuanzia tuoane sioni raha yoyote, sioni starehe yoyote, shida tupo, afadhali ilipokuwa kwetu. Na kuna wanawake namna hiyo. Tena pengine utakapokumwoa kwambia wewe usijali, tukipata tutakula, tukikosa ngoja muoe. Maneno tu. Tuko yeye kwambia tukipata tutakula, tukikosa tutashukuru Mungu. Kosa uangalie. Sasa huyo akamwambia, yani akashtakia mingi. Alipokuja, alipotaka kutoka akamwambia basi akija nisalimie, mwambie kuna mzee amekuja hapa akwambia wasalimiwa sana, lakini tafadhali badilisha kizingiti cha nyumba yako. Sawa? Ya. Akatoka yule mama, yule mwanamke hajui huyu alokuja nani. Na itakuja, je, afaa kumkaribisha mtu nyumbani? Humjui hata ni nani, we pita tu. Akaketi. Nabii Allah Ismail alipokuja, salamu alaikum, salam, vipi hali, mzima? Haya, kuna habari gani? Leo kuna mzee ankuja hapa, maneno mengi, masuala mengi, unajua tena. Ehe, mwisho ankwambia nini? Ameniambia bwana salimia sana, akija mwambie abadilishe kizingiti. Kwanza twajua kizingiti, kizingiti wakiwa kizingiti pale ukiingia mlangoni pale ukiuruka sasa kile ndo hakulwa kizingiti. Sisi ukiita kizingiti maana yake wengine hapa Msomale, sasa pengine wao na ina lingine, wengine Wahindi hapa. Sasa kizingiti akaona haya, alhasil. Na wengine pia kwenye mitandao tusikiliza. Ule Nabii Allah Ismail akamwambia, babangu hoyo alokuja ni babangu, na makusudi ya kizingiti ni wewe. Ameniambia nikubadilishe, kwa hiyo mimi nimekuata. Akamwata. Kaketi. Siku nyingine akaja tena Nabii Allah Ibrahim, akakuta mke mwingine. Vipi hali, mzima, mume wako uko wapi? Ametoka kwenda kuinda. Oh, maisha alhamdulillah, hatuna neno, naishi vizuri, salama salimini, furaha, ndoa, mashallah. Kasifu sifa zilioko na zisiyoko, lakini sifa tupu. Baada ya hapo atoka, haya bana, Mwenyezi Mungu atawabarikia, Mwenyezi Mungu atawapa maisha mema. Akia mumeo nisalimie, mwambie uambiwa fanya bidii ukithibitisha kizingiti cha mlango. Hicho kizingiti ndio kizingiti cha kisawa sawa, ni mpingo hono au ni ule mti mwingine angulaiye mvule hono, usiutoe hono. Hichi ndio kiswa, hichi ndio suala. Sasa liko wapi kwenye kiswa? Sasa wewe hutuambia baba akikuamrisha muate, Usimuate. Mbona huyu? Ewa. Kwanza nataka tuelewe mawili. Huyu hakuamrishwa na baba, huyu aliamrishwa na nani? Mtume. Na babako akiwa mtume, msikize. Jamaa, si masala ya kutekeshana, ni masala kwa sababu mtume hawezi kujisemea hivi hivi, lakini mimi na wewe twaweza kwenda na mizaji. Wewe umekuya kwa mwano uoze mke mwenyewe, pengine mke siku zake za ada, ile reception tu hakukupokea vizuri, baada ya kusema miskini hatujui ana nini msichana watu, binti mke gani yule alomuoa hata hajui kukurubisha wakwe. Wewe ule kwani amekuwekea ni mfanyikazi mwenyewe amejiwekea, ameiwekea yeye kujifanyia service. Yaani kuna watu wengine hawezi kustahimili. Wewe huenda kwa mke wako asikupokee namna hiyo ukamstahimilia, na ule kijana cha watu mstahimilie. Au ukiwa hakukufurahisha wewe, pengine mwanao umfikisha kwenye arshi. La kwanza tuelewe kwamba yule alikuwa nani? Mtume. Na wewe babako ukiwa ni mtume, ya msikize. Pili, sharia yoyote iliyokuwa kabla yetu sisi hatuwezi kuipa hukumu kwenye sharia yetu mpaka ilithibiti kama lile. Angalia kwa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alipopambana na wale wasichana wawili, ule babao wale wasichana alimwambia, mimi nataka nikuozeshe mmoja katika hawa fanya kazi, kisha njoo uchague ni upi uoe. Kwetu hairuhusiwi kisharia ati kwambia nakuozesha mmoja umtakaye ndo nakuozesha. Chagua ndo nikuozeshe, lakini sio nikuozeshe kisha. Nabii Allah Musa aliozeshwa kisha ndio akafanya nini? Akachagua. Tuko je, kwetu twafaa namna hiyo? Ambia angalia hawa baada ya kuozeshwa mchague huu. Kwanza tutakwambia ile ndoa haikusihi, chagua ndio tufanye nini? Tukuozeshe. Kwa hiyo si kila sharia iliyokuwa kabla yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yathibitishwa ni sharia yetu, ila likithubutu katika sharia yetu mfano wake lile jambo. Tumefahamu? Tumefahamu ha? Sasa swala lingine katika hii, je, ayaye nyumbani wafaa kumkurubisha? Wao walikuwa wana mila kama watu wa mashamba. Kimpangilio wao, mtu hawezi kuingia nyumba ile ambayo kwamba ile nyumba yafanya nini? Ya muhusu. Na wala ada muhakama, ada ikithibiti, ada ikiwa haipingani na mila na dini, yapewa hukumu ya kisharia. Lakini yeye utaruhusu tu kila apitao aingie? Tukubali tu mpaka kwa information. Bwana, kuna mtu hapa nje yasema sijui nani yako ni first cousin. Nani first cousin nani wewe? Mpe simu. Mwambie nipigie first cousin yangu hana tena namba yangu. Alikujuaje first cousin yangu nyumbani kwangu asijue namba yangu? Hey, usimfungulie hata kidirisha. Tumefahamu ha? Nimefahamika ili swala. Haya. Nani mwenye swala? Ingia kwa hapa kidogo pataonekana. Huku.
Yangu ni hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri kwamba akhiri zaman kutakuwa na mashekhe wengi, waalimu wengi, na kila shekhe na kila kikundi kitakuwa na wafuasi wake.
Aha.
Sasa swala langu laja hapa, shekhe, kwamba tarehe 15 Shaaban, tarehe 15 Shaaban kila misikiti walikuwa wakisoma Yasini tatu. Baada ya kusoma Yasini tatu wanaleta dua, na kwa sababu ile tarehe 15 Shaabani ndiyo faili za waja wote huwa zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Faili za waja wote zinapelekwa ile nusu min Shaaban, Sasa katika haya makundi yaliyogawanyika, shekhe wangu Izedin, kuna watu wanasema nusu bin Shaabani zile yasini tatu hazifai bid'a. Kuna watu wanasema ile hitima ya siku ya tatu ya kuhitimisha haifai bid'a. Kuna watu wanasema maulidi ni bid'a. Sasa nyinyi mashekhe mmegawanyika, kila shekhe ana kundi lake. Tufuate kundi gani sisi ambao elimu zetu ndogo? Nafikiri umenipata shekhe wangu Izedin,
Nimekupata sana. Naam. Nimeshalifahamu swala lako.
ushalifahamu eh?
Naam.
Sisi tuliona elimu ndogo tufuate kundi lipi?
Ha, sawa.
Na adua mukhuli ibada, yani dua ndio roho ya ibada.
Naam.
Ikikosekana dua, basi ile ibada itakuwa haijafuzu. Sasa nyinyi mnatuambia mambo mengi, hii ni bida, hii ni bida, hii ni bida. Bida zimekuwa nyingi kwa sababu haya makundi ya mashehe.
Sawa basi inshallah. Sawa, asante. Suala ni mimi nilifanya namna hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii mmeshazungumza kwa urefu, sataftariqu ummati, yani ummati wangu watatofautiana au watagawanyika makundi 70. Ndo hapo nilikuwa nafikiria, manake alisema Mayahudi 73, Manaswara 72 na ummati wangu 71, kama sikukosea, bima maana alhadithi. Akasema wote wataingia motoni ila kundi moja. Tuko hapa kwamba sisi ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuwa makundi makundi 72 hapo au 71, makundi yote motoni ila kundi moja. Na akasema kundi hilo ni lile ambalo kwamba niko mimi wa ashabi na masahaba zangu. Sasa kila mmoja adai yeye ndo mfuataji sunna zaidi. Kwanza, nini makusudiwa haya makundi? Je, makusudiwa yake ni haya makundi tunaojiita hivi sasa Masunni, Mashia, sijui Salafi, sijui Khalafi, sijui Sufi, sijui yani majina ambayo kwamba ma anzalallahu biha min sultan, Mungu hajatuita. Mwenyezi Mungu alituambia huwa sammakumul muslim. Mungu ametuita si Waislamu, si wenyewe ndo tumetuita mi sufi, ule mi wahabi, ule mi sunni, ule mi salafi, ule mi shia. Sisi wenyewe haya si ya Mungu. Tuko la, sio makusudio haya. Kivipi sio makusudio haya? Kwa sababu kuna riwaya nyingine Mtume swalla sallam asema sataftariqu ummati 71 milal. Mila haiji katika lugha ila kwa maana ya dini. Millata abikum Ibrahima, yani dini. Yani sisi tutatofautiana dini 72, sio kama tunavyoitakidi wengine wakakwambia bwana hao ni wale ambao hawasomi maulidi, mwingine akwambia hao ni wale wasomao. Ikawa asoma maulidi humtoa asosoma, na asosoma humtoa asomaye. Umeona, asomaye hitima humtoa asosoma, asosoma humsoma. Umenifahamu? Si wote hawa, makusudiwa ni mila. Wewe usoma maulidi, mila yako ni nini? La ilaha illallah. Wewe usosoma maulidi, mila yako ni nini? La ilaha illallah. Sasa kutofautiana kwa kuna wa kuingia mbe, manake zile gari zikipambana kampuni zote zote tutaziita nini? Gari zimeondoka, au sio? Zile mashindano ya gari, si gari zote zimeondoka, ni tofauti ya nini? Kampuni. Na zote zenda upande, kuna zisikiliao haraka, kuna zipatao zipancha ndiani ndiani, lakini mwisho zote ni hoko. Sasa ule anenao yeye, mi soma maulidi, mi sisomi maulidi, Mi usoma hitima, mi sisomi hitima, mi sijui upija takbira, usoma dua kwa sauti, sisomi. Hawa wote sio walokusudiwa, kwamba sio tofauti hini. Tofauti ni milal. Mimi namwabudu Allah, wewe abudu ng'ombe, huyu abudu ndiwa, huyu abudu tupu, huyu abudu nyumba, huyu abudu moto. Ile ndo mila ilokusudiwa. Na dini ziko nyingi, lakini dini zilikuwa zajulikana ni takriban ni dini 72. Dini zimezaa dini. Tuko hapa, tuko hapa jamani, nifahamuni vizuri. Na ndio ukaona wa zamani kila mmoja alikimkubali mwenzake kwa vile alivyo, kwa sababu mimi sijijui. Mimi ni itikadi yangu kwamba mimi ninavyoitakidi ni sawa. Na ndio Imam Shafi akasema, akanena, rai sawab yahtamilu alkhata, maoni yangu perfect, lakini yawezekana kwa nimekosa. Mimi nayaona maoni yangu ni nini perfect, lakini yawezekana kwa mimi nimekosa. Wa ra'yu ghairi, na maoni ya mwenzangu khata, mimi naona ni makosa. Wa yahtamilu sawab, nawezekana kwa yeye ndio yuko. Angalia kuheshimu. Mimi mtazamo wangu, yale maoni ninayoyaona mimi ndo nayaona haya yako sawa sawa, lakini yawezekana kumbe mimi naona sivyo. Na maoni ya mwenzangu mimi nayaona ule amekosea, lakini yawezekana kumbe yale maoni ndiyo sawa. Umempa nafasi mwenzako, hukumpa nafasi. Lakini tuje sisi, wale hata harufu ya pepo hawaisikii, wana mafua. Haitakiwi, haitakiwi. Angalia, hata asoamini umeambiwa wewe mwambie lakum dinukum khalas, heshima. Haamini haswa Mungu, lakini mwambie lakum dinukum waliyadin. Allahu yafsilu bainana yauma alqiyama. Mwenyezi Mungu asemaje? Yeye ndo atakaye kutuhukumu baina yetu sisi, ni wewe sawa au si wewe, mimi kuwa na adabu, kwa sababu ana adinu bidinillah. Hii dini si ya babangu, si ya mamangu, ni dini ya nani? Allah. Kwa nini nimtoe mtu kwenye dini si yangu, ni yake yeye? Ikiwa mimi sikuweza kukuingiza, basi fanya bidii usinitoe. Jamani, ni kitu hichi muhimu sana. Ikiwa hukuweza kumuingiza mwenzako, basi itahidi usimtoe. Na ndio tatizo la baadhi ya wafuasi wa hii dini, humsikii hata siku moja amesilimisha. Ye kila siku wale makafiri, kila siku. Sasa wewe kwako hela niambia holo msilimisha wewe ni upi? Hela nisilimishia ngaa moya wewe ambao hawayasilimu huwaingizi, na waliomo hii chombo sitakifikisha patupu. Tuko wallahi masikitiko. Kuna watu watamani mwambie bwana, ila siku moja hata umewahi kuota umsilimisha mtu, kuota tu ye nkutoa tu aingia ombea. Maana yake kuna mmoja siku moja alisilimu, kusilimu tu jamaa akamwambia, hey, msikiti fulani usiende, msikiti fulani usiende, msikiti fulani usiende. Ule bwana pale pale akamuuliza, kanisa la Katoliki? Maana yake wewe unaona nikataza misikiti tu. Sasa ya huyu sasa ushangaa, wewe wanisilimisha mimi kisha wanikataza mimi nisende? Kwani tatizo liko kwenye msikiti au mipangilio iliyomo ndani ya msikiti? Ni nidhamu tu, ni mpangilio, ni manhaj. Lakini utamfanya mtu atukie misikiti, kumbe misikiti haina tatizo, ni wapelekeshaji yale misikiti. Na kila msikiti ikiwa itaweza kuwafanya watu wa misikiti watengane, watukiane, haifai kuitwa msikiti. Na kila msikiti ikiwa itaweza kuwaweka watu wa misikiti wawe karibu, wapendane, uchache waheshimiane. Mimi naheshimu kile unachoitakidi wewe, mimi nakikubali kile utakachoitakidi wewe, na mimi naomba na wewe uniheshimu kile nitakachoitakidi mimi. Na ndivyo walivyokuwa maimamu.
Ilikuwa hakuna tibopa. Mi wewe hutaki yangu basi wewe si katika sisi ha? Kwa hiyo ni makosa kuhukumiana, ni makosa kuhukumiana. Wewe waliona hili si sawa, liate, aonao ni sawa, liate, muate. Hapa msikitini siku moja, hapa msikitini mwanzo mwanzo mimi wakuja hapa msikitini mwanzo mwanzo kama miaka 5 hivi, tumeswali hapa. Baada ya swala tukaleta dua, akasimama mzee. Kuna mzee amesimama akasema, hey, wateni kuleta mambo yenu ya kikhurafi hapa. Vijana hapa msikitini wakaanza kumfokea ule mzee, wakamwambia, we mzee, hayo mambo peleka kwenu, hapa usiingilie mambo ya hapa. Mimi kama mimi ambaye ni imamu nikamwambia, la, huyu mzee hajawatukana, huyu ametupa wasia, msilete mambo ya khurafi. Mwambia asanteni, jazakallah khair. Basi yule mzee presha zikampanda, kwa nini watoto wamemjibu? Akapambana na mwanawe, mwanawe akamuona presha, una nini? Akamwambia nimeenda mahala fulani, kuna watoto wametolea maneno na imamu. Akamwambia imamu amewakataza tena, ule imamu hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia kwani wewe wamjua ule imamu? Akamwambia la, ule ni fulani. Ule mwanawe akanipigia mimi simu kunambia kwamba kule tokea nini leo msikitini. Mimi nikamwelezea ile kadhia, nikamwambia nini? Akanambia ule mbabangu. Nikamwambia na mimi simjui kama mbabako, lakini mimi nilimheshimu kama mzee. Manake umemsikia baba akikusifu hakujui, na huyo mwanawe huja kuswali hapa, na mwanawe tunao baadhi ya mambo mimi na yeye tutatofautiana, lakini mimi naheshimu ile muono wake na yeye waheshimu ule muono. Na Ijumaa hakosekani akiwa hapa aje kuswali hapa, bora ajue mimi na khutubu. Na ambao wana misikiti wanakubaliana kwa kila nyanja, lakini kwa kuwa mimi nilimpa nafasi kule aliyoko na yeye akanipa nafasi aliyoko, tumekuwa hatuna gap. Mimi najua hapa mimi na wewe tukubaliana, yani kwa ule msemo ambao kwamba umewekwa ni mzuri, natafiq fima natafiq, tunaokubaliana tuwafikiane, wanatasamah fima nakhtalif, tunaokosana tusameheane, nipe nafasi na mimi nikupe, ndio maisha yatakwenda. Wewe waona mfumo ni kufanya ni system ni hii ndio italeta faida, mimi naona ni hini, tufanye lengo sisi kupata faida na kuikimbia hasara. Hasara ni kitu gani? Mimi nakupiga wewe, wewe wanipiga mimi, mwishole kuna na mwingine hatuangalii mimi na wewe tutofautiana kwenye lipi. Wajua tatizo ingekuwa mimi na wewe, wewe husomi maulidi, mimi nasoma maulidi, ni kwamba kuna watu hutubagua usema tosha zita zao hawa. Kuna mwingine hutupiga sote, asomao na asosoma mboko. We soma sasa, uuliza mbona mwanipiga mimi sisomi maulidi? Hata kama usomi utakula mboko. Mbona nipiga mimi henda maulidini? Hata kama wenda, madamu sisi kwetu sisi tutofautiana, lakini kwa wao sisi ni kitu kwamba wewe ni Muislamu na yeye, mimi siwataki nyote. Sasa kwa nini tusijikubali kama walivyotukubali wao? Ingekuwa na wao wametusema tosha, wao wenyewe hawakubaliani. Sisi wenyewe hatukubaliani, lakini wao wanatukubali sisi, wakatuchapa mboko moja. Leo jamanini, hawa wasokuwa Waislamu kukija neno la Uislamu hawataki kuangalia nyinyi mna tofauti ati ya Ali, ya Hussein, ya Madad, sijui ya nini, nyote mtachapwa kisawa sawa, mwanyoshwa kisawa sawa. Sisi huku chini tuketizie, huyu nkadhaa, hii haifai, huyu haifai. Ataka fanya, hutaki. Jamanini, si tutakwenda kuhesabiwa zita hizo za nini? Kwa hiyo ingekuwa baada ya hapa hakuna hesabu, ingekuwa balaa. Lakini maadamu mwisho, end of the day, kuna nini? Judgment. Na atakayekuhukumu ni ule alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Kuna hukumu kama Mwenyezi Mungu? Au tunashaka Mungu atawapendelea watu wa maulidi? La.
Mungu atawapendelea watu ambao si wa maulidi. Mungu atawapendelea watu wa sunna. Mungu atapendelea Shia. Labda tuwe na itikadi hii, na hii ni itikadi haifai. Yoyote atakayekufanya kilillahi taala, man amila salihan min dhakarin au untha, wa huwa khalas, muhimu awe na imani, basi malipo yake atalipwa mazuri sana. Naam, kwa hiyo tumefahamu. Nafikiri nimekujibu, sikutaka kuingia sana yo masala mingi. Naam,
Kuna swali hapa kutoka kwa watazamaji, auliza, niulizie, kuna mtu aliritadi, sababu ni kuwa alipata mfadhili wa kumsaidia kimaisha na mtoto wake.
naam.
Kuna mtu aliritadi kwa sababu alipata mfadhili wa kumsaidia kimaisha na mtoto wake. Je, mtu kama huyo alioritadi afaa kusaidiwa au kumpa kazi?
La ilaha illallah. Jamanini, hakuna kitu kibaya. Nafikiri nirudie swala. Asema mtu ametoka katika Uislamu kwa sababu ya maisha. Maisha yamekuwa magumu, akapata mtu akamwambia keti huko, ulisikia Uislamu raha? Ndo huku baba, huku raha. Yesu atakuokoa na maisha, atakutengezea, atakuondolea mabalana. Ule bwana kwa udhaifu wa imani akafuata kwa ajili usaidiwa yeye na mtoto wake. Na cha kushangaza kwamba watele wa Kristo waombao hawakuna. Hakuna dini haisokuwa na maskini, hakuna dini. Juzi tulipokwenda India ndo tumeona hayo. Wako waabudu ng'ombe pia maskini tele. Kuna wengine wanyama hataki kuyua hata kukwambia. Sasa nakumbuka safari moja nilienda Masri mimi. Dereva alikuwa kunitukua, alikuwa Jumapili, ni Masihi. Nikamwambia we leo si siku ya kanisani? Akamwambia nitakwenda kanisani, Mungu hanipa riziki, na nipe mwanzo kisha ndo nende. Kanena kila dini kuna wakorofi. Mimi wana Waislamu tu siku ya Ijumaa wengine hawaendi kuswali. Mimi nitakwendaje kanisani? Mimi sijapata, sijui mimi nitakula wapi wala watoto wangu watakula. Mwanzo nitaangalia senti, nitaangalia kanisa. Mwanzo senti kanisa baadaye. Manake kuna watu henda kwa Mungu kwenda kumshukuru, sio kwa kumwabudu. Tuko kuna watu Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf. Harf. Yani kuna watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Mambo yakiwa mazuri, ibada jari moya. Hata sisi Waswahili ukwambia ukimwona mtu shia tasbihi mwambie mpigwa na ulitima ule. Sasa ndo kamaona saa zote astaghfirullah. Yaani Waswahili ukibeba tasbihi wewe umepigwa na ulitima. Kwa hiyo ulitima yaani maisha kwa mazito. Sasa Mwenyezi Mungu, ya Rab, usitupe mtihani kwenye dini. Wallahi jamanini, mtihani wowote ni mwepesi, lakini mtihani kwenye dini ni mtihani mbaya sana. Mtihani wa dini, mtihani wa dini wa pili ni mtihani wa akili. Dini na akili. Allahumma mahma qadaita lana min amrin fahfadh lana dina wal aqla. Ukituhukumia jambo lolote, lakini tuhifadhie dini yetu na tuhifadhie akili yetu. Sasa mtu kama huyu, je, yafaa kumsaidia? Haifai. Hata mai hufai kumpa, hata kumpa kazi. Na jamanini, tamalini kuna hawa mamedi hawa majumbani, wengi utamsikia mtu medi wa Nkulu Amina, ukimuuliza Amina, wewe Muislamu? A a. Na wewe umetosheka hapo hapo. Haya, Amina na hela, angalia Mary waweza kunena ni kwa ajili ya hoyo Mariam, waweza kuwa mtu ni Mariam, kumbe ni ilikuwa ni Mary. Waswahili wakambadilisha wakamuita hela Amina. Amina ndo alomzaa Mtume. Mlipata hiyo nyinyi Amina hiyo? Asimuulizie, kumbe ukifuatilia kwambia Amina, wewe hukuwahi kuwa Muislamu. Mama, nilikuwa kisha nikatoka. Na yeye toka nyumbani. Na yeye toka nyumbani. Sina vita na wewe, lakini dini yangu yaniamrisha namna hii. Ikiwa wewe uliweza kumwamini Mungu kisha ukamkataa, je mimi? Wajua asomwamini Mungu hana tatizo, hayamwamini. Yaani mtu hakujui akaja akakutukana. Uchache wa jambo watu watasemaje? Miskini hamjui, au sio? Lakini ule akuyuae sasa akakutukana. Ah, ule Tena ule bwana amjua, tena ni rafiki yake wa karibu, ndo watu fanya nini? Sasa ule anayesilimu akikataa hoyo hafai kubakishwa kwenye ardhi. Usimsaidie hata ukamwona ahitaji maji, lakini ule uve salaba mbele na nyuma hayawahi kusilimu, mpe tupa ya soda. Tuko jamanini? Mtu umekuilia uve salaba shingoni, salaba maungoni, salaba mkono wa kulia, salaba mkono wa kushoto. Mzee, nakuomba nami maji baridi, mpe soda half liter. Haina neno, ni roho ile yataka tuiokoe. Lakini alikuwa Muislamu akatoka, huyu simpe, labda kama una sumu ya kunguni, lakini kuna na serikali baba, mimi simo. Haifai kumpa kazi, haifai kumpa kazi, wala haifai kuwa karibu na yeye, wala haifai kumsaidia kwa lolote. Naam.
Asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi na swali langu larudi kwenye mada na nikuongezea. Umezungumza kuhusu masuala ya makaburi, yaani kuna wenzetu wanapinga misikiti ambayo ina makaburi. Mimi nimeishi Likoni kwa muda wa miaka 17. Katika 99 mimi ndo nimeanza kuishi, kukatokea ndugu yetu akajitolea nyumba yake ambayo alikuwa akiijenga, akasema madamu hapa hakuna msikiti, basi hii nyumba yangu tuifanye msikiti. Tukashirikiana Waislamu kutafuta michango huku na kule kujenga. Kukatokea ndugu zetu, sitowataja majina, kutokea ndugu zetu katika Waislamu wakasema, bwana, sisi tutakuja tutawasaidia, tutawaletea simiti na nini na nini. So walipoanza kuja kutuletea vile vitu vya ujenzi, katika kuendelea kujenga, kitu cha kwanza wao wakavunja mihrab, yani wakavunja
Mihrabu, kibula.
bula, wakakivunda kibula, wakajenga flat. So tukaanza zita sisi, tukavunja ile flat tukajenga kibula. Sasa ikaenda zita zita zita, wao wakamfuata yule mwenye kutoa msikiti, bwana, yes, kuna msaada bwana umekuja shilingi 30,000 vile wewe umetoa msikiti, kumbe wamsainisha msikiti mbao. So wakaja wakatuweka ndani, mwisho wao sasa yao wameweka geti, sisi tukawatia, maanake alikuwa msikiti ule ukiingia kama suruali yako ndefu upigwa makasi, kama hupigwi makasi usiswali. Kwa hivyo ni masikitiko ambayo yako katika Uislamu.
Ni kitu ni kweli kiko na ni uchache wa ufahamu. Twatakiwa jamanini, dini ni pana kuliko akili yangu na yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja sahaba akakojoa ndani ya msikiti na hakumtoa, na aliamrisha watu watukue mai wayawasafishe. Wajua, niwaambie kitu leo, kuna watu waradhi wasiswali msikitini, aswali nyumbani kwa makuruhi ya ule msikiti. Wajua hata haya makuruhi kwamba huu ni msikiti wa watu fulani, lakini wewe ukiingia huambiwi lolote, swali utakavyo, hata mkono mmoja funga mmoja weka, si design mpya hiyo? Maanake useme wafungae nimewafuata na wasofunga, huambiwi lolote, swali na ndio itakiwavyo. Madamu yeye ufanya nini wewe? Mwateni. Mengia na nguo ndefu si haba, muhimu asiingie tupu. Tupu haturuhusu tupu, lakini mengia na suruali ndefu, mengia na muharisho, asingia asihare tu ndani ya msikiti. Lakini mevaa nguo sampuli sampuli, muate aswali, baadaye mvute mfahamishe billati hiya. Lakini la sio meka kibula, si tunataka container, wenyewe ita container. Bayua msikiti ina shiar, misikiti ina nini? Shiar. Leo kuna watu ni fikra tu wameibuni, hatutaki kibla, wamekona ndani Madina mpaka yeo una zibula zingapi pale? Ha? Zibula zitatu. Msikiti wa Madina una zibula zingapi? Wewe mwenyewe mkipewa ule si mtaupiga nyundo pia. Sasa hii mihrabu mtaifasiri nini? Wa huwa qaimun yusalli. Sasa kiwa huu ukuta ni moja kwa moja, utakujua mihrabu iko Hili kuta tunene moya kwa moya kuanzia kule mpaka mwisho kama container. Utayua imamu simama wa huwezi. Shiari ya kuyua hapa ndipo penye kibula ni hichi kibula. Wakati wa Mtume alikuwa hakuna minara. Wewe nenda msikiti wa Maka angalia minara ile. Tumbe ndi wengine ukiweka minara tukwambia hey bun bida la haula, taratibu taratibu. Hii ni shiari, msikiti na shiari yake, makanisa yana shiari yake, temple yana shiari yake, ni kila kitu. Waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwal. Wewe angalia ule mnara wa msikiti ni hukumu ya msikiti. Ukiuvunda ule kama uliovunda msikiti. Na ni mnara, hakuna swalio. Lakini ule mnara ndio unaoashiria nini? Ukiuvunda ule kama uliovunda msikiti. Mimi nimevunda mnara, hakuna kuna swalio mnarani. Lakini ule mnara ndio tupao ishara ya kujua hapa ni wapi. Haweungie mui nyumba zote haina moya. Si kazi hiyo boss, msikiti. Nenda hapo mbele utauona. Ukifika tena mpaka umefika msikitini wauliza msikiti, wewe uko msikitini? Hapa. Nyi uswali kwa watu? Ah, hii ndo msikiti yetu hii. Ndo msikiti wa Ijumaa, tena waambia huu ndo msikiti wa Ijumaa. Lakini wewe Muislamu ukiingia kabla ya kila kitu utatafuta nini? Mnara. Ukishakuona mnara, mpaka huu si msikiti. Mbona kuna mnara? Msikiti wa zamani. Umeona? Nini ile? Ni kitu shiar. Na Waislamu wallahi tungekuwa tuna ufahamu, tungekuwa hatuna matatizo haya. Wala hatungekuwa twapigania hizi zituo. Hizi zituo si za kupiganiwa. Hizi zituo si za kupigania. Kwa nini wewe upiganie hichi kituo? Waona watu labda hawatofanya vile utakavyo wao. Wewe wawate, wewe keti nao kwa taratibu, waelimishe kwa ndia nzuri. Ndia nzuri ziko za kuelimishana, sio ndia za kulazimishana. Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje, la ikraha ndani ya dini. Huyu si Muislamu, usimlazimishe. Haya kwenye madhehebu, sijui kwenye nini nini, wewe unataka kulazimisha watu, lazima ufuate lile utakalo wewe. Haya tokuwa. Ndo sisi hapa msikitini tukasema kila mtu ana uhuru. Una uhuru maadamu lile lifanyikalo la kubalika katika sharia ndo. Lakini na wewe usimuingilie mtu katika lake. Hutaki kuleta kunuti, usiete. Hutaki kuleta adhkari, nyamaa. Hata watu wakisema Allahumma hadina fi man hadait, watu sema amin, we sema shauri yako. Khiari. Angalia anayekuja na maiti, sisi hapa twampa khiari aswalie yeye atakavyo. Taka kitu akiwe huku, taka kitu akiwe huku, taka kitu akiwe kule. Swali sharia. Nini yote kukimbia nini? Ugomvi na utesi. Hapa siku moja kule kwa janaeza zito, ile janaeza likutoka kule, umesikia kila mmoja likifika hapa likiekwa, mwenyewe kijana akasema kubadilisha kichwa, mwambie mwatieni yeye, alibadilisha. Zito janaeza bwana limeshawekwa nini, kichwa kiko kule, kifuate. Kichwa kimewekwa huku, kifuate. Basi ni rahisi. Sema sunna ni, kamwambia taratibu. Hakuna sunna kuweka kichwa huku wala hakuna sunna kuweka kichwa. Sunna ni wewe kukifuata kichwa. Lakini nikamwambia wataka nikupe siku ngapi wewe uniletee hoja? Kutosoma jamani ni matatizo. Kutosoma ni matatizo. Na haswa kuidhihirisha kuwa wewe umesoma, na haswa kutafuta kiki. Sasa watu wakutambue kwamba wewe umefanya nini. Hayo ndo tatizo sasa. Mimi safari moja nimewahi kunena neno, nkanena kawaida hawa waanzao chipukizi hawa ndo huja na spidi, hii haifai, hii haifai, lakini mpe miaka miwili, baada ya miaka miwili hakuna nenao haifai tena. Wewe angalia mambo mengi yaliyokuwa yakiambiwa haifai, haifai, hakuna ule aliyokuwa akinena haifai 2018 2020 alisema hakuna. Ni miaka miwili tu, ni bridge ile. Ukishakuvuka hakuna rudio rivers kwenye bridge. Ulimuona mtu atazunguka upande wa pili, huyo tayari ashapita, alhamdulillah. Si alonifahamu, dhalika dhikra lidhakirin. Alonifahamu amenifahamu.
Na ndio watuletea tatizo. Sasa mtu akawa mashallah, tena ana himma. Makini makini, mpe miaka miwili umwangalie atabaki na msimamo ule ule. Ni kazi. Waswahili kuambia usione zaelea, zimeundwa bwana, zatoka mbali. Wewe watakuja leo watakuibadilisha mfumo wa dini wote, kama watu hawana sanad, hawana mapokezi, wamesoma tu kwenye Google. La, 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 tumepiga magoti shekhe kwa shekhe, kila shekhe amepiga goti kupokea kwa shekhe, hatukupokea kwenye vitabu tu. Lakini ndio wanaoleta tabu na matatizo makubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea nusra. Tupendane Waislamu, tushikane Waislamu, tuheshimiane Waislamu. Unaona wakati umeisha, kesho na wewe utaniambia moyo, ule mwingine atanionyesha nusu. Tume time inshallah. Kesho inshallah. Mungu atuweke hai na uzima. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Mimi nina kipindi chaanza siku zote saa 3:30 mpaka saa 5, mpaka saa 4, saa 5 kasorobo. 3:30 chaanza live, lakini hiyo kwenye mitandao. Usiniambie wapi ustadhi tuje, nyumbani kwangu mimi nafanya, usinijie nyumbani. Kuna namba ya simu ni usiku saa 3:30 ya usiku, yani wewe kaa kwenye TV uangalie kwenye hicho kipindi chaitwa Uliza Ujibiwe. Kuna namba ya simu tumeituma, waweza ukapiga direct ukauliza. Kuna namba direct, namba hiyo hiyo WhatsApp ukituma, kuna mtu husoma masala, waweza kuuliza kwenye Facebook, waweza kuuliza kwenye YouTube. Lakini nipendalo kuelezea, waweza ukauliza na usijibiwe kwa sababu hubahatika. Maanake waiwa si kinu cha tambi. Sasa huku kuna Facebook, huku kuna YouTube, hizi vitu mbalimbali, kuna WhatsApp, kuna simu ya kawaida, kila mmoja, kuna na Zoom, kila mmoja huuliza kivyake. Ni ule abahatikao. Usione kwamba ule ustadhi ubagua, simbagui mtu wala sitaki kumjua nani aulizao, muhimu ni suala. Kwa hiyo hichi ni kipindi pia nawaambia, na hasa ukiingia kwenye YouTube, ukiona YouTube yangu ukiona Uliza Ujibiwe, mimi nakuomba ingia zaidi kuliko maudhui, maanake mule utapata masala tofauti tofauti, masala tofauti tofauti. Kama haya masala, ona jamaa wengi, mimi najua wengi wakipenda hichi kipindi, lakini wengine maskini wako kazini. Sasa hicho kipindi hufanya mimi kila usiku hufanya Ramadhani, na inshallah tuombeeni Mungu baada ya Ramadhani tuweze kuendelea nacho, hata kama ni hapa msikitini siku moja tuweke hivi tu masala tu, kama Jumamosi tuangalie mtaata mipira na live hapa hapa live, yani hivi hivi inshallah, na misikiti isifungwe, omba ni Mungu sana. Ela mukia ndoni na maski, mkionekana mmevaa sana maski.